بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu wasikilizaji wapendwa na wafuatiliaji wa Manhaj Online TV, katika mwezi huu wa Ramadhan, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika mwezi huu wenye baraka, mwezi wenye kheri nyingi ndani yake. Na sisi viongozi wa Manhaj Online TV tumeonelea mwezi huu usipite bure bure, tuandae kipindi maalumu ambacho itakuwa tunatoa fawaid mbalimbali zinazohusiana na funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tuna wanasihi ndugu zetu katika imani sehemu mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania na ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, mikoa tofauti tofauti, wajitahidi kutufuatilia. Manhaj Online TV inapatikana YouTube, naandika Manhaj Online TV inakuja. Inapatikana Manhaj Online TV Facebook, inapatikana Twitter, inapatikana TikTok, na pia zipo grupu za WhatsApp, inapatikana pia Telegram. Kwa karibia mitandao yote ya kijamii Manhaj Online TV inapatikana. Na nasihi mtufuatilie, twende pamoja katika kupata fawaid mbalimbali za kidini. Ndugu zangu katika imani, tutaangalia hadithi moja katika kipindi hiki, na ikiwa kama ufunguzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na hii ni hadithi ambayo imepokelewa na sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha jaa Ramadhanu, pindi inapokuja Ramadhani, futihati abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqati abwabun nar, na hufungwa milango ya moto, wasufidati shayatinu, na hufungwa mashaitani, mashaitani hufungwa. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatunukulia hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba inapoingia Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa na mashaitani hutiwa minyororo, hufungwa nao. Kwa hiyo hapa kuna mambo matatu ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni neema ndugu zangu katika imani. Kwanza, hufunguliwa milango ya pepo targhiban lil'amilina laha bikathrati ta'ati min salati wa sadaqa wa dhikr wa qiraati alquran wa ghairi dhalika. Hii ni kuwafanyia targhib wale wenye kufanya matendo mbalimbali kwa kukithiri mambo mbalimbali ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile swala, sadaqa, kumtaja Allah, kusoma Qur'ani na mengineyo yasiyokuwa hayo. Na akasema watughallaqu Abwabu nirani, hufungwa milango ya moto. Na hii liqillati almaashi fihi min almu'minin. Hapa kinachozungumzwa hufungwa milango ya moto kwa sababu ya uchache wa maasi kutoka kwa waumini. Wengi katika waumini huwa hawafanyi maasi katika mwezi huu. Wasufidati shayatin, na hufungwa mashaitani, mashaitani hufungwa mnyororo. Na hapa hii hufungwa minyororo wanaokusudiwa wale wenye kuchupa mipaka, kama jaa dhalika fi riwayati ukhra, kama ambavyo imekuja jambo hilo katika riwaya nyingine kwamba hawa wanaokusudiwa ni wale ambao ni wana uadui mkubwa zaidi kwa mwanadamu, au ndio wanaokusudiwa wanaotiwa minyororo. Naam, kwa wanafungwa minyororo kwa sasa, mwanadamu anakuwa yuko huru katika kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokana na hadithi hii mtu anaweza kajiuliza, sasa inakuwaje mbani bado tunaona shari mbalimbali, tunaona maasi waqi'atun fi Ramadhan, yakiwa yanatokea katika Ramadhani, yanapatikana, inakuwaje? Jawabu ni kama alivyojibu mwanachuoni Al-Mubarak aliposema innama tughallu aniswaimina, innama tughallu aniswaimina as-sawmu alladhi hufidha ala shurutihi wa ru'iyati adabuhu, yani wanafungwa hawa mashaitani kwa wale ambao wamefunga saumu ambayo imehifadhiwa katika masharti yake na imechungwa katika adabu zake. Na hapa wanaofungwa, akasema mwanachuoni Al-Mubarak kwamba wanaofungwa ni wale ambao ni wenye kuchupa mipaka, yani wenye uadui zaidi kwa mwanadamu. La kulluhum, si wote wanakuwa wamefungwa, si wote wanakuwa wamefungwa. Na akasema wal maqsudu taqlilu shururi fihi, na makusudio ya maneno hayo yote ni kuwa chache shari katika mwezi huo. Wa hadha amrun mahsusun, na hili ni jambo ambalo ni mahsusun, jambo ambalo kila mmoja ana uwezo wa kulishuhudia namna ambavyo maasi na shari zinakuwa chache katika mwezi wa Ramadhani. Hata kama zitatokea, lakini zinakuwa ni chache. Haimaanishi kwamba haziwepo kabisa, zinakuwepo, lakini zinakuwa ni chache. Naam. Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba hayatatokea maasi wala hazitatokea shari katika mwezi wa Ramadhani. Naam, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa sababu ya shari hizo au sababu ya maasi hayo ni ghairu shayatin, ni kinyume na mashaitani. Sawa, inaweza ikawa kanufusi lkhabitha, inaweza ikawa sababu ni nafsi chafu. Sawa, wala adatu lqabiha, na ada mazoea ya ajabu ajabu, mazoea ambayo machafu, inaweza ikapelekea katika maasi na shari. Lakini pia washayatinul insiya, na mashetani wa kibinadamu, mashetani wa kibinadamu.
Kama ilivyokuja kule katika Surat An-Nas, sema qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, minal jinnati wan nas, katika majini na wanadamu. Katika majini na wanadamu. Kwa hiyo kuna mashetani wa kijini na kuna mashetani wa kibinadamu. Naam. Kwa hiyo inawezekana ni shayatinu al-insiya, mashetani wale wa kibinadamu, watu ambao ni wenye kuchupa mipaka na kutofuata amri ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu katika imani, tutasimamia hapo. Naomba muendelee kuwa na sisi Manhaj Online TV, mufuatilie vipindi vyetu mbalimbali, na insha Allah kipindi hiki itakuwa ni chenye kuendelea biidhnihi Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.